Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tunalolipata katika Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 13 hadi ya 16. Yesu anatoa ole kwa miji ya Korazini na Betsaida ambayo Yesu alikwenda kwao akawahubiria, akafanya miujiza, na ile miujiza alikuwa ameifanya wakagoma kugeuka, kubadilika. Maana yake nini? Kusikia neno la Mwenyezi Mungu, bahati ya kuweza kusikiza neno la Mwenyezi Mungu kama wewe unavyosikiza neno la Mwenyezi Mungu kila siku katika Biblia, mitandao ya kijamii hii na maeneo mbalimbali, hiyo inakupelekea kwamba uwe na wajibu. Sio unasikiliza tu neno la Mwenyezi Mungu alafu unaliacha. Unapewa wajibu wa kwenda kulifanyia kazi. Miujiza ambayo Mwenyezi Mungu amekutendea, maana yake una wajibu wa kuweza kufanya kitu. Wajibu huo ni kubadilika na kuweza kuishi katika maisha ambayo ni mazuri. Kukataa kutobadilika, mara kwa mara unapohubiriwa neno la Mwenyezi Mungu utapewa ole ambazo hii miji ya Korazini na Betsaida walipewa. Na Yesu alipoiambia hiyo miji, alipoipatia ile pole, hiyo miji kuanzia hapo haijajengwa na imefutika, vile vijiji havipo tena. Kitendo cha kukataa kufanya mabadiliko ya ndani ni kujiangamiza kiroho na kizazi chako chote hakitasimama tena. Ila kuitikia mwito wa kutubu na kuanza maisha mapya unaokoa maisha hayo. Yesu anauendea pia mji wa Kapernaum ambao Yesu alikaa kwa muda mrefu katika ule mji na mpaka leo unaitwa mji wa Yesu. Alifanya miujiza mingi sana. Akasema, umeinuliwa Kapernaum kwa sababu ya mimi kuwepo hapa na miujiza mingi imefanyika. Akasema utashushwa hata kuzimu. Nimebahatika kwenda Kapernaum, yamebakia magofu tu. Ule mji hakuna mtu ambaye ana hamu ya kuweza kujenga. Je, mji wako ambao ni familia yako imepata miujiza mingi sana ya Yesu. Umeinuliwa ulipofika katika mazingira hayo. Imeinuliwa familia yako, ukoo wako, ndugu zako mmeinuliwa. Mmekuwa na ule moyo wa kutubu kwamba sisi hatukustahili, mkatembea katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kukataa kutubu, mji wako unaweza kuja kuangamizwa na usijengwe tena, familia yako isisimame tena. Siku ya leo ni maonyo kwetu sisi ambao kila siku twalisikia neno la Mwenyezi Mungu, tusimame imara. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.